Neno. Mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo, ni matumaini yangu umefuatilia kabisa ibada hii kutoka hapa The Pool of Siloam Church Mbezi Makonde, na hapana shaka leo tumeingia wote kwa pamoja katika uumbaji mpya. Na mtazamaji na wewe ambaye unatuangalia hivi sasa katika matangazo haya moja kwa moja, tumehakikishiwa hapa na Mungu Baba kwamba uumbaji huu wa majira saba hautaharibiwa kamwe. Na hautaharibiwa kwa sababu Mungu Baba yupo juu ya nchi. Uumbaji huu wa Mungu Baba majira ya saba unasimama kwa damu ya Mungu, sio Mungu, Mungu Baba, ambao utaisoma katika Ufunuo 11:6. Sote tufahamu Baba kaja na uumbaji mpya, mifumo mipya, tutakuwa na nchi mpya. Mfano mzuri ni serikali ya awamu ya tano imekuja na nchi mpya ya viwanda. Hakika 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 Mungu ametupa nchi mpya katika uumbaji mpya wa Mungu Baba.
Imekuwa
Basi ni furaha iliyoje sote kuwa katika tumbo la uumbaji mpya ambao itakuwa na uzao wa vitu vizuri.
sawa.
Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuweza kufuatilia matangazo haya kutoka hapa The Pool of Siloam Church Mbezi Makonde. Kwa niaba tu ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, mimi ni Utawala wa Amani. Nikutakie siku njema na asante.
Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya ushindi wa ajabu ambao umetupa. Asante kwa ajili ya uumbaji mpya wa Mungu Baba kwa mara ya saba ndani ya kila mmoja, ndani ya familia, ndani ya agano na kanisa na kanisa, ndani ya biashara, ndani ya mashamba, ndani ya taifa na mataifa. Tunapokea wote uumbaji mpya kwa damu yako. Imekuwa barikiwa.
Vigelegele kwa Mungu Baba aliyetujalia. Wastahili heshima na sifa Mungu Baba kwa uumbaji mpya ndani ya majira. Wastahili heshima na sifa, sadaka ya shukurani tunakupa Baba kwa kutufikisha mbingu mpya na nchi mpya